Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Sishikiki Sikamatiki kwenye moja na mbili. Ni video ambayo Sishikiki mwana ameweza kuposti hapa na mimi nikasema si mbaya. Hebu acha nikusogezee mwana Together uweze kuziona hizo video za huyu mwanadada Sishikiki. Na hapa ameposti bwana hiyo video kama ambavyo anaonekana hapo. Kijimuonekano fulani hivi, anakwambia kwamba yupo kwenye mahusiano na mubaba fulani wake na haambiwi kitu na vijana hawa wadogo wadogo. Sasa hapa comment za watu ni nyingi. Huyu hapa anasema hapo utakuta mubaba wako mke wake kibonge mwenye kitambi, alafu kanasa hapo lazima afunge kamera. Huyu akaja akasema kwamba huyu mdada amefungwa GPS kama bajaji za mkopo. Akaja akasema pia kwamba hii shepu imekaa kama mabano au ni mimi tu, sio kwa ubaya lakini. Akaja akasema kwamba kuvaa uchi tu kuolewa, kama anakupenda huyo mubaba wako, anasema kwamba basi mwambie akuoe. Akaja akasema kashaolewa muda tu, kwa sababu kwamba hajaolewa na wewe acha uongo, na huyo mubaba wake mume wa mtu. Kwa sababu kwamba hilo ukweli usemwe jamani, Buza kuna mademu wakali kama huyu ana hela yupo hivyo, wakati Mwajuma na Amina wanaoga mara mbili kwa kila wiki. Wanaoga mara mbili kwa wiki lakini hawagusi. Akaja akasema acha masiara, fanya kazi. Kwa sababu kwamba wewe unafanya kazi, kwa sababu kwamba unataka nikulishe ndio ujue nina kazi. Akaja akasema kwamba yani macho yangu yananiambia kiuno kinanivutia, lakini tumwili, lakini kimwili hapana. Kama akili inakataa, miguu kama kwamba kama akili inakataa, tuguu kama tufupi tufupi tufupi. Yani kiuno kinavutika lakini kama naona sielewi, kama kila kitu kipo nusu nusu, karibu karibu. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba miguu ndio mibaya sana, ila una uzuri kama Hamisa Mobetto wewe. Akaja akasema kaa mnafiki sana wewe. Kwa sababu kwamba hapana penye kweli lazima tuseme. Kwa sababu kwamba mguu ndio unambeba mtu. Akaja akasema pia kwamba wewe ni mwanamke ila mbona una kwamba mimi ni mwanamke ila mbona namsifia Hamisa. Jamani, ukijua kuvaa kichupi uzingatie miguu. Akaja akasema pia kwamba wote sajali, huyo Hamisa kaamua kalio lake liwe kubwa tu. Akaja akasema pia kwamba nimekupenda sana cause umenielewa. Tunaosoma Cuba na Katari ndio tunaelewana. Akaja akasema hadi kichwa kimenistuka jamani. Akaja akasema UTI sugu tu, hakuna chochote hapo. Kwa sababu kwamba tafuta hela wewe. Unayemchamba akakuzidi kila kitu. Nikisema kila kitu naomba tuelewane. Nadhani unanielewa. Alafu nimeamini mostly ya wanaomchamba watu maisha yao ni wanaochamba watu maisha yao ni ya dhiki sana. Akaja akasema kwamba wazungu wanapenda watu lokoloko kama wewe. Akaja akasema pia kwamba ndio watu wafupi wana shido. Watu wafupi wana shido kweli kweli. Akaja akasema pia kwamba mbona miguu mibaya sana. Mbona miguu mibaya sana. Huyu akaja akasema pia kwamba ndo miguu mibaya hivyo jamani, kwa sababu kwamba wadada wafupi ni mali safi sana. Huyu akaja akasema wewe unayesoma hii comment ni maombi yangu kuwa Mwenyezi Mungu akubariki akusaidia katika magumu yote unayoyapitia. Wewe unayesoma hii comment ni maombi yangu kuwa Mungu akubariki na kusaidia katika magumu yote unayopitia. Okay. Kwa sababu kwamba muache kuwa mnajikubali, kwamba muache kuwa mnajikubali, mnatuchekesha bwana. Yakaja akasema pia kwamba umependeza sana Sishikiki. Yakaja akasema kiuno mama kiuno, kwa sababu kwamba sema kweli Sishikiki mzuri bwana. Anaswaga za mbele. Yakaja akasema kuna wanaume wanakojolea mahali pazuri nyie. Imagine hapo na mtoto upo na mtoto kama huyo, yani hata njaa usikii wala mjurisi haulali. Anasema kwamba ni show show tu. Eti wala mjurisi haulali. Yakaja akasema pia kwamba tunasubiri outfits ya leo. Anasema kwamba hii si ya jana tajiri. Yakaja akasema sishikiki sikamatiki, your message.
Huyu akaja akasema kwamba mama yetu, kwa sababu kwamba mi doli, kwa sababu kwamba mama yao, mama yetu tu tunakupenda sana. Huyu akaja akasema kwamba love you Sishikiki. Huyu akaja akasema pia kwamba malikia, fahari wa Afrika, kwenye ubora wako. Na huyu akaja akasema pia kwamba wadada wafupi sisi ni wazuri sana, ila nikiangalia hiki kitambi changu ndo naishiwa nguvu kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba haya moja niwauzie vipodozi na nyie mgrow kama Sishikiki. Huyu akaja akasema pia kwamba she is so beautiful. Huyu akaja akasema pia kwamba hili vazi linaitwaje jamani? Huyu akaja akasema pia kwamba woi, ndio wanasema milioni yako, kwamba ndio unasema milioni yako trilioni 5 hivi, unaijua vizuri hiyo hela? Huyu akaja akasema pia kwamba du, wa moto kweli kweli Sishikiki. Kwa sababu kwamba beautiful bwana. Kwa sababu kwamba trilioni ngapi vile? Huyu akaja akasema unapendeza sana Sishikiki, kwa sababu kwamba tajiri. Huyu akaja akasema mbona huyu dada ana matege alafu eti mahali yake trilioni. Huyu akaja akasema kwamba hapo umesahau silver chain ya kiunoni. So yeah, watu wanasema kwamba Sishikiki kumbe alitangaza mahali yake yeye ni trilioni. Na sio milioni. Unaona bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba so ukikaa Sishikiki tumbo alijikunji. Maana mimi nikikaa cha kwanza nifungue zip ya jeans ili niweze kupumua, otherwise nitasuffocate. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona hutaki kujiheshimu wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba kuna wanaume wanakujua pazuri walai. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema naomba msamaha. Huyu akaja akasema da, kwa sababu kwamba that body, kwa sababu kwamba kiuno, kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema hii pisi kali kinoma wa jamani.